Yule mshamba hajatoka.
Bado
Hatumtaji mtu jina. Ninyi watu wa nguvu, mimi sio mashabiki zangu, ninyi ndugu zangu. Toka saa 9 mko hapa, mnajua ule mshamba hajatoka yupo, lakini kaachandala kaingia mitini. Au sio bwana? Lakini ujio wa leo, siku ya leo Jumamosi tarehe 5 katika viwanja hivi vya Mabibo Mpakani kwenda kuonyesha mashindano yetu ya Mfaume Cup hapa.
kweli basi ameingia mitini huyo.
Kaongea sana kwamba wao kahamia kwenye mpira, ni burudani kwa mashabiki zangu, kwa sababu mashabiki zangu sio wote wacheza ngumi, sio wote waimbaji, wengine wachezaji mpira. Au sio? Kaitwa aliyokusaini Azam ametia mzigo wa kutosha ambao alikuwa anautaka yeye, lakini kwa tamaa ndogo ndogo kashawishika kaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi, awe mwenyeji awe mgeni, yoyote yule, kipigo kiko pale pale. Alafu kingine kwamba najua mmejitokeza kwa wingi ni kwa mapenzi ya mabondia zenu, kwa sababu sichezi peke yangu, mabondia wengi wametangulia katika jukwaa hili, lakini pia vile vile mmejitokeza kuangalia Azam TV wamerudi vipi, na kama mlivyoona Azam TV wamerudi kama kule walipoishia, wanaendelea walipoishia. Ila ni mshauri yule mshamba amfate bosi Patrick Kaemele, amfate Semunyu na media ya Azam TV pamoja na wadhamini wote, kwa sababu mpaka tangazo linatoka kwamba ni vita ya Mabibo na Manzese, tayari alikuwa tayari kashaanza mazungumzo, ilikuwa bado kusaini kuchukua mazingira yake, lakini kawaingiza watu wakubwa katika mazingira sio mazuri. Ni mshauri kwa sababu ana ndoto na bado kwamba ana familia, anahitaji kuishi maisha mazuri. Awafate Azam TV, apige magoti kutoka Manzese mpaka kwao, yani magoti kutoka Manzese mpaka Azam TV, aombe radhi hapo, mkiwa chini mimi niko juu. Kwa hiyo Mungu akijalia tarehe 25 tutakutana kwenye kupima, na tarehe 25 hiyo hiyo katika viwanja vya Leaders. Na natoa shukrani kwa Meja Semunyo, ni promoter, ametoa kiingilio ambacho sisi wote tutakuja kuangalia, na wale ambao watakuwa wapo mbali na Dar es Salaam watalipia visimbuzi vyao kuangalia burudani. Na niwatakie mabondia wenzangu wote katika maandalizi mema. Leo naongea nipo hapa katika viwanja vya Mabibo Mpakani, lakini kesho rasmi nakwenda kambini kwa sababu nimepewa dhamana kubwa ya kupeperusha bendera. Kwa hiyo nahitaji maombi yenu na dua zenu. Azam TV, burudani kwa wote.
Mgiriki awe Mkenya awe Mganda awe nani, hakuna kurusha taulo. Mfaume tarehe 26 ulingoni.